Sio kweli. Labda nikuhakikishie tu, katika hii dunia wanaume wote wafe, abaki Pasa, sipo tayari kurudiana naye.
Ah, Hanifa, chunga sana kutoa maamuzi ukiwa na hasira. Chunga sana. Mimi nataka ujipe muda ufikirie, alafu ndipo utoe maamuzi.
Profesa, una taarifa yoyote kuhusiana na mzee Shayo?
Hapana, mimi sijui ambapo alipo mkuu wako. Vipi, wewe unapajua alipo?
Kwa taarifa ninayosikia sikia kuwa amepotea. Sasa nikawa nakuuliza, inawezekana ukawa unajua alipo.
Mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo amepotea, ila sijui wapi alipo.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, Professor, hey, ah.
Wifi Hanifa, najua kaka Pascal amekukosea, lakini amelijua kosa lake na anahitaji umsamehe.
Jazila, haya maneno unaongea wewe? Haya maneno kule yanatoka kwenye kinywa chako? Hivi kipindi nilivyokuwa nateseka, kipindi nilivyokuwa nimeachwa na Pasa, wewe ulikuwepo wapi? Nilikuwa nanyanyasika. Leo hii nimekaa nimerelax na enjoy. Unasema nimsamehe Pasa? Kweli?
Usifanye hivyo wifi.
Ishi hapo hapo. Mimi sio wifi yako. Mimi nawe wifi ulikuwa hapo kipindi kile. Tumeshaachana na kakako, wifi umekwisha. Mimi na wewe mkataba wetu ni rafiki, mtu na shoga yake, na sio wifi. Umesikia? Na kama hauna maneno ya kuongea, naomba niondoke zangu.
Lakini ungenisikiza kwanza ninachotaka kukwambia na sio kunikaripia kama hivyo.
Nikusikilize nini? Unataka kuniambia nini kuhusu Pasa? Oh.
Wifi Hanifa. Hanifa! Wifi! Wifi Hanifa!
Usitamani viatu vyangu ukivaa hutembei. Napiga goti na muomba Mungu, mekosea nisamehe. Huenda haya malipo yangu, Mungu Baba nisamehe. Au mzigo mzito kwa
Ehe, Jazira, hebu niambie, imekuwaje kulikoenda? Amesemaje?
Kaka, nimejaribu kila namna. Nimejaribu kila njia unayojua wewe. Nimeongea naye lakini amekataa kata kata. Na amenitemea hadi mate wakati anaondoka.
Lakini Jazira, mimi naamini mtoto wa kike una uwezo kumshawishi zaidi na hakuna mtu mwingine yeyote anayemtegemea zaidi yako. Yaani laiti kama ungejua jinsi gani anavyoteseka tangia nimejua ukweli, ungenisaidia kwa kila hali na kwa kila nguvu yote ambayo ulikuwa nayo. Naomba unisaidie. Mimi bado nampenda mke wangu na natamani leo kesho turudiane, tuendeleze familia yetu. Tafadhali nisaidie.
Zuia 500.
Sasa 5,000 kivipi? Mchongo tulipiga kila mtu 7,500 na vamia shilingi 5,000 mjomba.
Kaganyaje 7,500 wakati mchongo nimekupa mimi? Wewe unatakiwa uzuie tano matano. Kuhusu mchongo vipi yani?
Kuna haja ya kukunjana mashati. Hiyo pesa mlokuwa nayo inaweza ikasababisha nyote mkatajirika.
Kutajirika? Kivipi yani?
Namaanisha kwamba wengi wenu mmekuwa mkiniuliza ni namna gani mnaweza mkafanya trading kwa usahihi ili kupata faida kubwa na ya uhakika kama ninavyofanya mimi. Mmeshaona mapato yangu ya siku chache zilizopita? Hebu niwaibie siri. Yote haya ni kwa ajili ya software ya Jamison. Naitumia kila siku kufanya trading kwa faida na kupata pesa mfululizo. Pay hiyo hiyo ya euro kwenda USD. Safari hii inaingia na dola 130. Software inaonekana kushuka chini. Twende kazi. Imekamilika. Ndani ya sekunde 30 tu Nimetengeneza dola 243 tena kwa usahihi kabisa. Ndani ya dakika chache tu nimetoa pesa zote zilizokuwepo katika balansi yangu, jumla ya dola 299. Marafiki, kwa ajili ya wafuasi wangu tu, Jamison anatoa access yake bure kabisa kwenye community yake ya trading pamoja na software yake ya utabiri wa soko la fedha. Kama unataka kupata kipato kupitia trading kuanzia sasa hivi, usikose nafasi hii ya kutumia mkakati ambao umethibitishwa na kujaribiwa. Bonyeza linki iliyokuwepo hapo chini kwenye maelezo, kisha mtumie Jamison ujumbe na kufuata maelekezo yake ili kupata software na strategy ya kuanza kufanya trading. Pia utapata access ya kujiunga kwenye grupu lake binafsi yenye zaidi ya traders 1000 wanaopata faida mfululizo kwa kutumia software na strategy ya Jamison. Hii fursa ni adimu sana kuanza kupata pesa kupitia trading, usikose.
Usijali kakaangu, nikuahidi tu nitatafuta njia yoyote ili nikusaidie. Yule ni mwanamke na mimi ni mwanamke mwenzake. Kwa hiyo ondoa shaka katika hilo na imani tu atakuja kukuelewa.
Hayo ndio maneno mazuri nilikuwa natarajia kusikia kutoka kwako. Na inabidi ujitahidi fanya haraka haraka kwa sababu wanasema mchuzi wa mbwa unatakiwa ule ukiwa moto. Kwa hiyo hakikisha yani mapema sana unazungumza naye. Na akikubali, kama nilivyokuahidi, zawadi yako iko pale pale. Donge nono nimekuandalia na hiyo ni kwa ajili yako tu. Umenielewa?
Wewe usijali kaka, wewe niachie mimi. Mimi nitadili nalo hilo.
Usijali, kuwa na amani. Ila nisaidie. Nateseka, napitia wakati mgumu sana. Jamii nzima inanicheka mimi tu kwa sababu nimemwacha mke wangu. Sasa sidhani kama hata wewe unapenda kuona mimi ninavyoteseka namna hii.
Basi baadaye.
Asante.
Pasa, hivyo una taarifa kuwa babako haonekani? Siku kadhaa sasa hajarudi nyumbani.
Mimi ni polisi au mimi ni askari? Kama mtu amepotea, mimi nadhani jambo la msingi ni kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi au kutangaza. Kuna misikiti ipo, nendeni mkatoe taarifa, mtangaze, atapatikana. Mimi unaniambia nifanyeje sasa?
Hivi ni kosa hilo hilo alilokufanyia au kuna kosa lingine? Kumbuka yule ni baba yako, haijalishi amekufanyia mangapi. Hivi kwa nini usitoke hapo ukaenda kumtafuta?
Zoya, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi yule sio baba yangu. Nilishamkataa tangu muda mrefu. Sio baba yangu. Kwa hiyo kama amepotea, sidhani kama mimi ni mtu sahihi wa kuambiwa. Tena unanipotezea muda kwa sababu na mambo mengi ya kufanya.
Lakini kumbuka yule ni mzazi wako, na siku zote mzazi hakosei. Hivyo si vizuri kujitia katika makosa ambayo yeye aliyafanya.
Nikuulize swali. Hivyo mtoto wako ameomba yai, utampa nyoka?
Una maana gani?
Ninachomaanisha ni huyo mzee ndicho alichonipatia. Badala ya yai akanipatia nyoka. Badala ya kunipa maisha ambayo nilistahili kuishi, akanipatia maisha ya mateso na manyanyaso. Huyo ndio mzee ambaye ananiambia mimi nimepotea. Huyo ndio mpuuzi ambaye ananitaka mimi nianze sasa hivi kuwaza na kumtafuta. Siwezi. Nina mambo mengi ya kufanya, nimekuambia Zoya. Kwa hiyo kama una jambo lingine unaweza kuniambia, lakini kama huna, ni heri ukaenda. Bloody Kalastic Ndonga.
Profesa, nimetoka nyumbani kwa Pasa. Nilienda kuongea naye kuhusu baba yake, ila anaonekana hajali kabisa.
Pasa amepoteza kabisa upendo na baba yake, na hii yote baada ya kujua ukweli. Na wewe ulienda kufuata nini kwa Pasa?
Hapana, nilienda tu kuangalia kama bado ana upendo na mzee wake au la.
Ukibahatika kukutana Panjuani, mwambie anitafute na mazungumzo naye.
Panjuani?
Ndiyo Panjuani.
Lakini
Lakini nini? Wewe tekeleza nilichokwambia kwa sababu ni muhimu sana.
sawa.
Profesa, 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 Profesa.
Afadhali hata nilivyokuona.
Na wewe pia afadhali nilivyokuona. Maana nikienda huku naambiwa mkuu kapotea. Ila nikija kwako naambiwa ipo ndani. Mbona mnanichanganya? Hebu ninyosheni maneno ili nielewe. Kuna shida gani hapa?
Hiyo tena ni juu yako. Utachagua huku ama kule. Ila hapa na salamu zako
Salamu zangu zipi? Na kutoka kwa nani?
kutoka kwa profesa. Amesema fanya ufanyavyo, umtafute.
Profesa ndo kasema hivyo? Una uhakika kweli ni profesa huyo uliomkutana naye au ni mtu mwingine?
Utajua mwenyewe. Ila fanya kama nilivyokuambia.
Vipi? Kimenuka nini? Alafu mbona dharau sana huyu, alafu mimi ndo mkubwa na mdogo. Mama! Hivi profesa anatafuta nini mimi? Kodi kachukua. Sasa hivi anasema nimtafute. Mimi nampatia wapi? Yeye ndo anatakiwa nitafute mimi. Huu mwaka wa majanga. Amelala au amekufa?
Hajafa. Amelala wewe.
Mbona kama amelala akorome? Ngoja nimfungue nimtemee mate amke.
Lengo la kuleta hiyo chupa hapa sio uifungue. Bali lengo la kuleta hiyo chupa hapa ni ukae nayo.
Hii chupa nikae nayo mimi? Sahau, hilo swala haliwezekani. Ni gumu sana kwangu. Mbona kuna wanao kibao huko nje? Kuna Abi, kuna Zoya, kuna mchungaji. Kwa nini usiwapelekee wao? Huwa mwai.
Panju, hili sio ombi, bali ni amri. Utake chupa utakaa nayo, usitake chupa utakaa nayo. Maamuzi ni yako sasa.
Wewe mbona unapenda kunikazia mimi? Aya, kwa mfano ikatikisika hii ikadondoka kapasuka. Mkuu akatoka humu ndani. Kutachimbika humu.
Tutajua hapo hapo itakapovunjika. Sio kwa sasa. Na hiyo haiwezi kuvunjika. Labda wewe ndio uivunje.
Kwanza nilisahau kukuaga. Mimi nina mpango wa kusafiri sasa hivi. Kwa hiyo nitakuwa nipo busy sana. Kwa hiyo tafuta mtu wa kumkabidhi siku mbili tatu hizi mpaka nitakaporudi.
Hata hiyo chupa mbona unaweza ukasafiri nayo sehemu yoyote ile. Lakini itunze sana hiyo chupa. Ukishindwa kuitunza kitakachokukuta. Panju, itunze sana hiyo chupa. Maana ukishindwa kuitunza utakuja kuleta madhara makubwa sana kwenye dunia.
Basi nenda nao nitaifuata. Profesa kashanifanya humu ndani hakuna amani sasa. Ngoja nimweke kwenye friji agande huyo, hawezi kufanya lolote.
Kama nilivyokuambia bwana shemeji, yaani kiukweli mimi kwa sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Hata kuja hapa naona hadi aibu kutokana na yale ambayo yametokea. Ila sina jinsi kwa sababu bado nampenda mke wangu.
Na ndio maana nimekuja nikikuomba bwana shemeji unisaidie hata kuzungumza naye aweze kunielewa. Kwa maana mambo yaliyotokea kusema kweli yananifanya mpaka najiona nakosa amani. Yanasikitisha. Na siwezi na hakuna namna nyingine ya kurudisha wakati nyuma ambao umeshapita. Zaidi ni kuangalia mbele tunaenda wapi.
Mimi nadhani sina cha kusema, lakini kwa haya yote ambayo yametokea kati ya wewe na mke wako, hili ni funzo kwako. Na vile ulivyokuja natumaini umebadilika. Ila nakusihi tu, mwanamke anahitaji kuheshimiwa, lakini pia unavyoishi kwenye ndoa kuna mambo mengi sana huwa yanatokea. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini na unapaswa kuyafikiria maamuzi yako kabla hujatoa kwenye kinywa chako.
Yaani labda tu nikwambie, wakati wa mwanzo mimi nilikuwa mjinga, lakini siku zote mjinga ni wakati wa kwenda tu, sio wa kurudi. Kwa sasa nimeshajifunza na nimeshajua kila kitu. Nimejua mbichi ziko wapi na mbivu ziko wapi. Ukweli wote ninao. Na najua mke wangu hana makosa hata kidogo katika yote ambayo ametokea. Na ndio maana najutia kila siku kwa kumfanyia yale niliyomfanyia ikiwa hana hatia yoyote.
Sawa, mimi nadhani hakuna afadhali umerudi mapema. Huu mguu wa Pasali unaoona ni wa kwako.
Habari yako mke wangu?
Nani mke wako? Umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Mimi naye tushaachana. Leo hii imekuwaje mpaka umekuja hapa nyumbani kwetu?
Mdogo wangu, Pasali wa leo sio wa siku zote. Pasali amekuja hapa, amekuja kukuomba msamaha, na mambo yote aliyokuwa ameyafanya nyuma amekuja kukiri mwenyewe. Kwa hiyo anahitaji kusikilizwa.
Hivi kweli haya maneno yanatoka mdomoni mwako kakaangu? Ni kweli hii ni akili yako au umefanyiwa dawa na hao wachawi? Kaka, wewe si ndio ulikuwa unaniambia nikae mbali na hii familia? Sasa leo hii imekuwaje mpaka unairuhusu hii familia kichawi inakuja hapa nyumbani kwetu? Alafu unaniambia eti nikae tu nimsikize. Namsikiliza nini mimi huyu?
Lakini mke wangu,
Koma. Tena ukome kidogo kidogo mpaka uzoee, ikiwezekana upate mimba uzae. Nani mke wako?
Wewe. Hayo maneno yako unayozungumza hata mimi unanikosea adabu. Umenielewa? Mgeni amekuja hapa, msikilize.
Kaka, ukitaka nikusikilize, ukitaka nikuheshimu, naomba huyu shetani aondoke hapa nyumbani kwetu.
Bwana shemeji, mimi nadhani niwaache. Tutazungumza wakati mwingine.
Nenda.
Mimi nitazungumza naye.
Unachelewa kuondoka. Muangalie kwanza. Eti mke wangu. Talaka ulionipa ya nini? Uke umetokea wapi mimi na wewe? Mbona kuja kututilia nuksi we baba wewe? Muone kwanza na ule ubonge wake. Hakutaki nani? Na ninipiana kama kiboko vile.
Profesa, afadhali nimekutana na wewe. Kwa maana hapa nilikuwa natoka nyumbani kwa mke wangu Hanifa.
Najua kama umetoka kwa Hanifa na pia amekataa kukusamehe.
Ni kweli amekataa kunisamehe. Lakini Profesa, mimi nilikuwa naomba unisamehe sana kwa yote ambayo yametokea. Huenda niliyafanya kinyume na utashi wangu, au labda wale wazee kuna kitu walinifanyia ambacho kanifanya nisione kwa macho ya kawaida. Naomba unisamehe sana.
Mimi nimeshakusamehe Pasa. Hakuna haja ya kuniomba msamaha tena, maana nimekusamehe muda mrefu sana.
Nashukuru sana. Ila nilikuwa na ombi lingine.
Lipi hilo?
Nilikuwa naomba unisaidie mke wangu aweze kunisamehe na aweze kurejea nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani.
Hapo sina msaada juu ya hilo, kwa sababu mkeo yeye ndo mwenye maamuzi na wewe mwenyewe ndo ulomfukuza nyumbani kwako. Kwa
Kwa hiyo natakiwa kupambana ili kumregesha tena. Inatosha Zoya.
Profesa, hivi ni kwa nini ile chupa umemkabidhi Panjuani?
Nimemkabidhi chupa Panjuani kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye anastahili kukaa na ile chupa.
Sidhani kama umefanya maamuzi sahihi, kwa sababu Panjuani ni kaka yangu, hivyo namjua vizuri sana akili zake.
Kweli Panjuani ni kaka yako, lakini Zoya nikwambie tu, mimi namjua vizuri sana Panjuani kuliko wewe unavyomjua. Pia Panjuani ana akili sana, japokuwa na machepele chepele tu ya hapa na pale.
Hivi kwa nini usimkabidhi mchungaji?
Sijamkabidhi mchungaji kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Ipo siku itafika utajua ni kwa sababu gani. Zoya, wacha mimi niende zangu.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, ah, yeah, ooh, Professor, ah, ah, yeah, Professor, hey, ah, Professor, a professor, Professor, yeah, a professor.
Marafiki, niwakumbushe tena, kwa sasa kila mmoja ana nafasi ya kujiunga na timu binafsi ya Jamison. Kwa software hii utajifunza kupata hela halisi kwa kutumia trading. Kumbuka, kwenye trading kumtafuta mtu sahihi wa kumfata ndiyo kila kitu. Ukiwa na Jamison unaweza kuanza leo. Linki ipo kwenye maelezo hapo chini. Bonyeza na umtumie ujumbe moja kwa moja.